Marais wengi, lakini ni wachache wa aina yake ambao wanaacha shughuli zote na utukufu na heshima ya urais, anaamua kuingia kwenye hifadhi, anatembea kwa miguu, anapandisha mlima, anashuka kwenye mabonde kwa lengo la kutangaza utalii na vivutio katika nchi yake. Mkoa wa Ruvuma una fursa za utalii wa kitamaduni, lakini vile vile na ile ya kiikolojia. Baadhi ya fursa hizo ni hifadhi ya taifa ya Nyerere inayopatikana katika wilaya ya Namtumbo na hifadhi ya mazingira asili ya Mwembesi iliyoko wilayani Tunduru. Tunao samaki wa mapambo ambao wanapatikana katika ziwa Nyasa wilayani Nyasa, visiwa na fukwe zinazopatikana katika ziwa Nyasa zilizoko wilayani Nyasa, maporomoko ya mto Ruvuma, lakini jiwe la Mbudi linalopatikana katika wilaya ya Mbinga na pori la akiba ya Lipalamba lililoko katika wilaya ya Nyasa, mlima wa Matogoro ambao uko katika wilaya ya Songea. Hivi vyote kwa kutaja tu baadhi vinachangia kwa kiasi kikubwa mapato ya mkoa wetu. Wa sekta ya maliasili na utalii imeendelea kuchangia katika kuingiza fedha za kigeni na pato la taifa. Sekta hii huchangia takriban 25% ya fedha za kigeni na zaidi ya 17% katika pato la taifa. Sekta ya utalii imeweza kuchangia ajira takriban milioni 1.6. Kwa upande wa mkoa wetu wa Ruvuma, kwa kipindi cha kuanzia Januari 2023 hadi kufikia Agosti 2023 tumepokea jumla ya watalii 10,069, ambapo watalii wa ndani walikuwa ni 10,000 na watalii wa kutoka nje ya nchi walikuwa ni 69. Vivutio vilivyopokea watalii ni hifadhi ya taifa ya mazingira ya asili ya Mwembesi wilayani Tunduru iliyopokea watalii 637, bustani ya wanyama ya Ruia ambayo ilipokea watalii 5461, makumbusho ya Majimaji watalii 2977 walipokelewa, makumbusho ya Daktari Rashidi Mfaume Kawawa jumla ya wageni 642 walipokelewa, lakini hifadhi ya Matogoro jumla ya watalii 310 walipokelewa. Idadi ya sensa ya watu na makazi iliyopita tuna zaidi ya watu milioni 1,800,000, lakini walioweza kutembelea vivutio vyetu ni 10,000 tu. Tuendelee kutia bidii zaidi kualika na kuweka mipango mikakati ya kuhakikisha tunatembelea vivutio vilivyopo kwenye maeneo yetu ndani ya halmashauri zetu, lakini vile vile ndani ya mkoa wetu.